Kuna watu kutoka bara, kuna watu kutoka Uarabuni, kuna watu wanatoka Shirazi, kuna watu wanatoka bara Hindi, kuna Wareno, kuna wazungu wengine. Cosmopolitan. Cosmopolitan. Kwa hivyo hiyo ndio nchi tunataka kuijenga, kwamba kila raia ajione hii ni nchi yangu mimi, sawa sawa. Kila mmoja awe na fahari, anakwenda popote anapotaka, anajifaharisha kwa Uzanzibari wake, sawa sawa. Kwa hivyo hilo lazima tumuunge mkono Rais Mwinyi. Ni malengo yetu sisi katika ACT Wazalendo, sawa sawa. Na tukimpinga tutakuwa watu ajabu sana, tutakuwa watu ajabu sana. Kwa hivyo nasema ametokea aliyotokea, lakini hatimaye kwamba tumeamua kuingia uamuzi mgumu chungu, lakini tumefanya kwa maslaha mapana ya nchi yetu, maslaha mapana ya nchi yetu. Najua kwetu sisi kuna mambo ambayo nyinyi mnataka yasimamiwe, kweli uongo?
Kweli.
Kwa hivyo ukikaa nje hayo atayasimamia nani? Yupo. Wala msidhani kwamba waliopoteza maisha, waliojeruhiwa, waliofungwa tushawasahau. Hapana, hapana, haiwezekani kuwasahau hata siku moja. Uwemo wetu katika serikali, uwemo wetu katika serikali ni kuhakikisha hawa nao kwa kweli wanaendelea kupata huduma sawa sawa. Kwa hivyo nasema kuna faida nyingi kujiingiza katika serikali ya umoja wa kitaifa kabisa kabisa. Kwa hivyo nasema bila shaka bado wale ambao hawapendi umoja wa Zanzibar wataendelea kutupiga vita, tunajua hilo, lakini na sisi hatutowapa nafasi wafanikiwe, sawa sawa. Hatutowapa nafasi wafanikiwe. Sisi tutaendelea kuimarisha umoja wa wananchi wetu, tuondoe Unguja na Upemba huu uondoke, ukaskazini na ukusini uondoke, sijui Uarabu na Uafrika uondoke. Sote ni Wazanzibari, sote nani?
Sawa sawa. Wazanzibari.
Wazanzibari. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo sisi tunakwenda kumsaidia Mwinyi kuyajenga katika nchi yetu kabisa kabisa, ili Zanzibar iwe ni mfano katika kipindi kifupi tuweze kupata maendeleo.
Inshallah.
Tusifike Singapore, lakini angalau tufike Mauritius. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tusifike Singapore, angalau tufike wapi? Mauritius.
Mauritius.
Kwa hivyo tumuombeeni dua marais wetu, muombeeni dua makamu wake wa kwanza, muombeeni dua makamu wake wa pili, kwa sababu viongozi watatu hawa ndio key.
Tunakuombea.
Wakisikilizana hawa wakafanya kazi pamoja, nchi itakwenda hii, nchi itakwenda hii. Na mimi nitamke wazi wazi, mimi binafsi nitamuunga mkono kwa hali na mali Rais Mwinyi. Nitashirikiana na makamu wa pili wa rais
Na sie tuko nyuma yako.
ili kwa pamoja tuiongoze nchi yetu, tuitoe katika dimbwi la umaskini, dimbwi la ufukara uliopindukia, twende kwenye neema. Sawa sawa.
Kwenye wapi? Kwenye neema. Kwa hivyo naomba wanachama wa ACT Wazalendo, Wazanzibari wote na Watanzania kwa jumla, tuungeni mkono katika hili. Sawa sawa.
Tutawaunga.
Mko tayari kutuunga mkono? Mko tayari kutuunga mkono? Mko tayari kutuunga mkono? Mikono juu kama tuko tayari. Asanteni sana na washukuruni sana.